Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae mitai ambayo ni rahisi sana kuandaa na ina ladha nzuri. Leo nitatumia mashine ila unaweza tu ukatumia mkono. Kwenye chombo chako weka unga wa ngano vikombe viwili, utaweka hamira tablespoon 1, utaweka baking powder nusu teaspoon, utaweka siagi kijiko kimoja na nusu, sukari tablespoon 1, maziwa ya unga tablespoon 2, nazi nzito tulile bubu robo kikombe, na pembeni uwe na maji kikombe kimoja. Kama unavyoona hapo, hayo hayo maji kikombe kimoja nimetumia kusuzia kile kikombe nilichopimia tui. Utaanza kukanda unga wako vizuri, kisha endelea kuongeza maji kidogo kidogo kama ninavyofanya hapo katika video. Na unavyoona nilibakisha maji kidogo sana, kwa hiyo ilikuwa ni maji kikombe kimoja kasoro robo. Utakanda unga wako upate consistency kama hiyo uliyoiona. Baada ya hapo funika vizuri hadi utakapofura na kuwa mara mbili yake kama unavyoona katika video. Baada ya hapo utoe upepo, kisha tafuta sehemu nzuri ya kufanyia kazi au kibao cha kusukumia chapati. Anza kusukuma donge lako litapanyike vizuri, ila tu lisiwe jembamba sana. Baada ya hapo utaanza kukata miraba taratibu taratibu kama unavyoona hapo. Kwa kweli mimi shule ya kunyoosha mistari imenipiga chenga kidogo, ila nina imani imenyooka, au kwa ajili ya kusoma au kuelewa hichi ninachokifanya utakuwa umeelewa. Ukiweza kunyoosha zaidi yangu vizuri, basi fanya hivyo. Kwa hiyo utakata miraba yako kama hivyo unavyoona hapo, na hakikisha donge lako haulisukumi likawa jembamba sana. Utakapomaliza utakata vipande vidogo vidogo zaidi kama hivyo ninavyofanya. Na mpendwa, usijali kuhusu shepu. Shepu ni wewe mwenyewe unatengeneza au unapenda au unavutiwa na shepu ya mitai yako iwe vipi. Kama unapenda vidogo vidogo sana utakata vidogo vidogo, kama wastani kata wastani, ila usikate kubwa sana. Kwa kipimo cha unga nilichotumia ingredients zote nilipata kiasi hichi cha sinia mbili hivi kasoro, hazikuwa mbili zilizotimilika. Baada ya hapo injika mafuta yako jikoni, hakikisha hayapati moto sana, wastani tu. Kisha utatosa mitai yako katika mafuta na acha ipate moto kiasi. Baada ya hapo utaanza kugeuza taratibu taratibu. Hakikisha moto kiasi, kama mafuta yamekuwa ya moto sana, punguza. Yaani usicheze mbali na jiko lako, control moto wako ili upate rangi nzuri ya golden brown. Mitai inapendeza ikiwa na rangi nzuri kama hivyo unavyoona, golden brown. Isiungue sana ikawa kahawia ambayo imezidi. Baada ya hapo utaitoa, utaweka pembeni, utachuja yale mafuta na utaendelea kuchoma mitai iliyobaki. Mpendwa, hii recipe ni nzuri sana na hichi ni kitu kinachopendwa na watu wazima na hata watoto. Ukikamilisha kama hivyo, pembeni injika sufuria yako, weka sukari kikombe kimoja, weka na maji kikombe kimoja. Hapa tunatengeneza shira. Baada ya hapo utaongeza iliki na kisha anza kupika shira yako vizuri kama hivyo unavyoona. Ikiwa tayari itakuwa inanatana kama hivyo unavyoona. Utazima jiko lako, kisha utaweka mitai katika ile shira. Utachanganya vizuri kabisa. Hakikisha kila moja imepata shira vizuri na endelea kuchanganya mpaka sukari itakapo kauka ama kugandana na kuwa nyeupe. Na pia sukari unaweza ukatumia brown, mimi nimetumia sukari nyeupe. Mpendwa, kama umependa hii recipe usiache kulike, kushare, kucomment. Kama una swali lolote nitakujibu. Lakini yote kabisa usiache kusubscribe. Basi utakapokamilisha mitai yako kama hivyo, weka pembeni, acha ipoe. Itakapopoa itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Unaweza ukanywa kwa chai, kahawa au ukawapa tu watoto vile upendavyo wewe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.